Na tunashukuru tayari amekwisha wasili. Huyu si mwingine bali ni Isaac Lema ambaye ni mwanasaikolojia tiba kutoka na afya, idara ya magonjwa ya akili Muhimbili. Karibu sana Dr.
Asante sana, asante, asante sana, hongereni kwa kazi.
Lema, karibu sana. Ndio, asante sana. Najua hapa huenda umekuja hapa, unajua ninyi ndio wataalamu, huenda umefika hapa unaona huyu inabidi aje
Na ndio.
Kwa kukuangalia na kukusikiliza tu.
kwa kuniangalia na ndio maana nimejaribu kumkaribisha vizuri sana ili niondoke kwenye hilo kundi kwa sababu wanasema kuna wengine wanasema eti tu kila binadamu ameshakutana na changamoto hii ya afya ya akili na vitu vingine kama hivyo.
Eh.
Kabla tujaenda huku, leo ni siku ya afya ya akili duniani.
Na kabisa, ndio,
Najua tutatupitisha huko tupate historia kidogo, hii siku ilikuwaje na je kwamba tatizo limekuwa kubwa kiasi gani?
ndio. Mhm. Kiasi gani? Ni kweli.
Mm.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kipekee tunashukuru kwa fursa ya ambayo mmetupa ya kuweza kutoa elimu leo, ikiwa kweli ni tarehe 10 mwezi wa 10, ambako kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani.
Ndio.
Na mwaka huu tuna kauli mbiu inayozungumza upatikanaji wa huduma za afya ya akili katika majanga na katika maafa. Kwa maana nyingine upatikanaji wake ukoje? Kwa ni eneo ambalo sasa hivi tumejikita kuelimisha pia zile timu za maafa zinapotokea maafa, tujue kwamba pia watu wanaathirika katika afya yao ya akili na tunaweza kuwasaidia kwa namna gani na kuzihakikisha kwamba huduma za afya ya akili ni sehemu ya huduma ambazo zinatolewa wakati wa maafa, lakini pia wakati wa dharura.
Ndio.
Kwa hiyo ndo jambo ambalo tunalizungumza, lakini pia tunapozungumzia swala la afya ya akili umenikumbusha mbali ya kwamba mara nyingi naona swala la afya ya akili watu tunajichunguza wenyewe na kujipa majibu wenyewe,
Ndio.
Mhm.
lakini hamfiki kwa wataalamu. Sasa tukifika hivi ndo mnaanza kutuuliza unanionaje? Sasa pale mnatufanya tunatakiwa sasa kuwa kama kipimo tukitembea barabarani tu ndo kipimo cha kusema.
Eh.
Lakini kusema kweli tunapozungumza swala la afya ya akili nalo linahitaji uchunguzi. Mtu anaweza kufanya tu uchunguzi ya kwamba unaweza ukaja nikafanya uchunguzi na kueleza kwamba sasa hivi afya yako ya akili ni bora au ni duni, au wakati mwingine inaambatana na dalili za ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kama nitatambua ugonjwa nitakutibia, lakini kama nitatambua changamoto nitakupa nyenzo za kushughulika na hizo changamoto, lakini kama utakuwa katika ubora wako nitakusifia pia na kukupongeza.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hapo pengo ni kwamba nikiumwa kichwa kuna kitu nitafanya. Maumivu ya kichwa, na ukiwauliza watu wengi wanasema nitakunywa maji, mwingine anasema nitalala, mwingine nitatumia dawa za maumivu. Kwa hiyo kuna sababu ya kwanza ile tunasema huduma ka kwanza anakofanya.
Ni kweli.
Yakizidi anaenda kwa daktari.
Muone daktari. Ndio.
Sasa sikitiko la mahaba nalo si la maumivu. Sikitiko la msiba lina maumivu.
Bana we. Ndio.
Ukisingiziwa inauma. Pale unafanya nini?
Kabisa.
Kwa hiyo wengine anakuambia nalia,
Ndio.
Mm.
mwingine anasema nitalala, mwingine nitalipiza kisasi,
Ndio mwingine sasa anaenda kulewa.
kulewa. Lakini sasa akishafanya vyote hivyo bado maumivu yapo, anafanya nini? Sasa ndo nasikia mwingine anasema sasa wengi wanaishiaga kusema namuachia Mungu, lakini hamna hata kikao rasmi cha kumwachia Mungu. Lakini pale ndo tunasema kwa nini wasije wakaona wataalamu wa afya ya akili tupo? Kwa sababu yale ni maumivu ambayo kwenye mwili yanaweza asionekane kwenye kipimo, lakini tunafahamu yapo
Na anaendelea
Kabisa
na yanaendelea kuwepo, na baadaye anakuwa
kumtesa mtu.
ndio.
jeraha, na yakiwa jeraha sasa baadaye ndo tunakuja kugundua kwamba mtu alijeruhiwa ikamfanya awe katika hali ya uhatarishi kuja kupata matatizo ya afya ya akili baadaye.
Kabla sijampasia Dorcas hapa, kwa sababu ni mdau wa afya sana na amekuwa akitushauri sana sisi vijana tujue namna gani tunaangalia afya, yani kwenye upande wote kwamba twende tukafanye vipimo.
Hongereni.
Nikiumwa labda daktari akinitazama labda nimeishiwa nguvu au nikaumwa kichwa kwa muda mrefu, anaweza kujua kwamba ni malaria, akachukua damu. Ninyi mnachunguza vipi? Kwa sababu ni kitu ambacho yani sijui utaalamu wenu unaangaliaje hapo?
Zipo dalili za awali kama zilivyo dalili za awali za magonjwa ya mwili, kwa mfano homa, na tunazungumzia si kila homa ni malaria. Ina maana katika swala la afya ya akili pia zipo dalili za awali, na hizo dalili tunapoziona tunaona kuna kiashiria cha huyu mtu kuchunguzwa afya yake ya akili.
Ndio.
Sasa kwa namna gani tunaichunguza? Kuna njia tatu. Ya kwanza tunaweza tukakupa nyenzo, ni maswali ambayo unaulizwa tu. Yale maswali unavyoyajibu yanatupa sisi kiashiria nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni kipimo cha maswali na sio kipimo cha maabara cha kwenda kutoa damu au kucheki ubongo au mfumo wote wa akili. Lakini kipimo kingine ni kuzungumza na mtaalamu.
Tunakuwa tunazungumza hivi tu, kuna maswali nitakuuliza, kuna namna nitakuangalia, kwa sababu kuna vile vinavyoonekana na kuna vile ninavyohitaji kutoka taarifa kutoka kwako, saa nyingine na ndugu wanaokuzunguka, vile navyo vinanipa msingi wa kufanya utambuzi ya kwamba huyu mtu yuko kwenye hali gani. Lakini pia kuna kufanya tathmini ya hali ya akili ya mtu, ambayo sasa hiyo mara nyingi hata mahakamani wanaweza wakasema tunahitaji kujua kama huyu mtu anaweza kuwa akasimama akaweza kutoa labda ushahidi au akafuatilia hii kesi yake. Kwa hiyo pale tunafanya tu tathmini na kusema huyu mtu kwa sasa hivi yuko kwenye hali bora ya akili, anaweza akafanya hivyo au hayuko kwenye hali bora ya akili ya kusimama mahakamani. Tunasema kwa lugha ya Kiingereza ni mental status evaluation, ambayo sasa mara nyingi inatusaidia. Kwa hiyo iwapo tutahitaji kufanya vipimo vya mwili ni pale ambapo tuna baadhi ya magonjwa ya akili ambayo inawezekana yakawa yamechochewa na tatizo la mwili, labda nimepata ajali na katika ajali labda nilihusika katika kuwa na mgongano na kwenye eneo la ubongo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana pale mabadiliko yote ya tabia yanayotokea lazima nijidhibitishie ya kwamba yanatokea katika ile kwa sababu ya ile athari ya ajali au kulikuwa kuna tatizo la akili kabla hata huyu mtu hajapata nini ajali. Ndio pale sasa unasikia mtu anaambiwa akafanya vipimo kama vile vya kucheki picha za ubongo, kuweza kucheki kama kuna tatizo. Kwa hiyo mara nyingi vipimo vya kuchunguza afya ya akili huwa tunafanya sio vile vya maabara. Ndio.
Sawa sawa.
Wanasema hakuna afya bora bila afya ya akili, lakini kiuhalisia sisi wenyewe tukiangalia tu tunavyoishi tunajali zaidi hii afya physically kuliko ile ya akili.
Kabisa.
Labda kama wataalamu hapa mnatuambia nini?
Ni kweli tunafahamu na nashukuru Dada Dorcas umeliweka vizuri ya kwamba huwezi kusema nina afya kama sina afya bora ya akili. Kwa hiyo sehemu ya afya yangu ni lazima niangalie afya ya akili. Na tunafahamu ya kwamba ni mwamko ambao umekuwepo muda mwingi ya kwamba swala la afya ya akili lilikuwa na unyanyapaa. Na nyuma ya pazia la afya ya akili huo unyanyapaa na kutengwa kulifanya hata hii huduma katika baadhi ya nchi ikiwepo nchi yetu ya kwamba ilikuwa ni huduma ambayo si haiendani na zile huduma nyingine isipokuwa ilikuwa imetengwa pembeni.
Ndio.
Na ndio maana mpaka tuna hospitali ya kitaifa ya afya ya akili. Lakini Muhimbili hiyo ni ya kitaifa ya vitu vyote.
Ndio.
Lakini tukizungumzia hospitali yetu ya taifa ya afya ya akili Mirembe, ina maana ilikuwa inajikita kwenye hilo zaidi. Na wakati ule maarifa na sayansi ya afya ya akili ilikuwa haijafika hatua nzuri ambapo watu wanaweza wakasema kwamba sasa tunaiunganisha na huduma nyingine.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba wakati huo hata maarifa ya kupatikana kwa dawa zilikuwa hazipatikani zile dawa ambazo zinaweza zikawasaidia wateja wakapona haraka. Kwa wakati mwingine ilituhitaji tuwe na vyumba maalum za kuwaeka na kuwaangalia ili tuweze kuwasaidia. Lakini sasa ilienda vile kwa muda mrefu na zile huduma ikawa inaonekana kwamba nikienda kwenye huduma nyingine nitapewa pia rufaa kwenda kwenye huduma za afya ya akili ambapo zinakuwa zinaonekana ziko tofauti. Na hilo sasa liliwafanya watu wengi wakaanza kufikiria huduma ya masuala ya mwili itatofautiana na swala la akili. Lakini kwa sasa hivi tukiangalia hizi huduma za afya ya akili zimeanza kuwa sehemu ya huduma kama huduma nyingine katika maeneo mbalimbali ya hospitali. Kwa mfano tunazungumzia huduma ya mtoto anapozaliwa, kuna ile kliniki maalum kwa ajili ya watoto wa chini ya miaka 5. Sasa hivi imekuwa ni huduma mojawapo katika zile huduma. Kwa hiyo unakuta kwamba ukienda kwenye kadi ile ya maendeleo ya mtoto, ustawi wake, afya ya akili ipo. Na sasa hivi ukifika hata hospitali, ndio sababu tunasisitiza watu wachunguze afya yao ya akili, ni kwa sababu pia madaktari wamepatiwa mafunzo mahususi, wanafundishwa na idara ya afya ya akili na magonjwa ya akili inawafundisha namna ya kutambua dalili za awali na kuwasaidia na kuwapa ile huduma ya kwanza kabla hawajahitaji zile huduma za kibobezi ambazo watahitaji sasa kuja za kibingwa au kibobezi ambazo watahitaji kuja sasa idarani kwetu. Kwa hiyo ukiangalia tunaona ya kwamba kwa sasa hivi kuna mwamko na hizi huduma zimeanza kuwa sehemu za huduma nyingine. Hata ukienda kliniki za magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi, unakuta ni sehemu tena ile huduma ambayo inatolewa pale, kwa sababu tunajua kwamba kuna muunganiko, kuna muunganiko kati ya hali ya mwili na hali ya akili.
Ndio.
Lakini hata ukiangalia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya akili ni sehemu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs, huwezi tena kuikwepesha ukasema hii tukaitibie pembeni, imeshakuwa sehemu ya hiyo. Kwa hiyo tunapoelekea, ina maana kwamba sasa ndio ule mwamko watu wanaposema kwamba sasa tutachunguza afya ya mwili, lakini tutachunguza na afya ya Akili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na wakati huo huo mtu anakuwa akitoka pale anajua hali yake ya kiafya ya mwili, ya kiakili na ya kijamii, kwa sababu hizi mara nyingi ndo afya ambazo zinachunguzwa katika maeneo ya hospitali.
Sasa leo tukiadhimisha siku hii muhimu kimataifa, hali ikoje?
Ndio. Tunaweza kusema kwamba kuna hatua tumepiga, lakini kuna maeneo pia tunahitaji kufanya maboresho zaidi. Hatua kubwa tuliyopiga ni kwamba nikizungumzia natokea Muhimbili pia ni kwamba nazungumzia kuna chuo chetu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, chuo cha afya. Na sasa hivi tumeendelea kudahili wanafunzi wengi na tumeanza kuwa na kada tofauti. Mwanzoni tulikuwa tuna kada ya udaktari, tukawa na kada ya ubingwa katika masuala ya saikolojia, lakini sasa hivi pia tumeanzisha shahada ya sayansi katika swala la saikolojia ya afya, kwa hiyo ya saikolojia tiba, kwa maana ya kwamba tunaanza kuwa nao katika ngazi ya shahada ambako hawa wanaenda kufanya kazi katika hospitali zetu na mtu atapata hiyo huduma kama huduma nyingine. Kwa sasa hivi ambapo huduma hii inatolewa katika, unakuta kama sio hospitali zenye ubobezi au ubingwa, ni katika vile vituo ambavyo ni vya watu binafsi. Kwa hiyo kwa maana nyingine sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa ongezeko la wataalam, maarifa yanatolewa kwa maana ya kwamba kuna kozi mbalimbali zimeanzishwa, lakini pia idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa imeongezeka. Lakini tukiangalia pia sasa hivi wigo wa huduma umeongezeka. Tulikuwa zamani tunazungumzia madaktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, tulikuwa tunazungumzia wawili. Wakati najiunga na idara tulikuwa tunazungumzia 10 na kitu.
Ndio.
Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya 70.
Oh, hatua kubwa.
Ni hatua kubwa. Hatuwezi kusema tumefika, lakini angalau kuna kitu kimefanyika.
Ndio.
Tukizungumzia wanasaikolojia tiba sasa hivi tunazungumzia zaidi ya 60. Lakini wakati ule tunajiunga ni kwamba alikuwepo mmoja tu, na mwingine alikuwa ni yule ambaye anafanya kazi kutoka nchi za nje, lakini anajitolea Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Watanzania wameendelea kupata elimu. Lakini kingine pia tuseme kwamba hizi huduma zimeanza kutawanyika, kwamba mwanzoni zilikuwa Muhimbili na hospitali ya Taifa Mirembe, lakini sasa hivi tunaanza kuziona kwenye zile hospitali za kanda.
Ndio.
Sasa hivi tuna wataalamu, ukienda KCMC, ukienda Mbeya, ukienda Bugando, ukienda Benjamin, kote huko sasa hivi unazungumza unakutana na daktari bingwa wa magonjwa wa afya na magonjwa ya akili, kitu ambacho zamani walikuwa hawapo.
Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo ongezeko la huduma limekuwepo, lakini mahali ambapo tunasema kwamba mwamko bado ni mdogo ni kwenye jamii yetu.
Ndio.
Kwenye jamii bado watu kuelewa masuala ya afya ya akili tunapata changamoto. Hata juzi hapa mtu anasema huyu ana afya ya akili, yani anataka kumaanisha ana tatizo. Wakati sisi tunaona mwenye afya ya akili ina maana huyu tungetakiwa kumpongeza, lakini jamii nadhani ndo tunatakiwa ndo shida yenyewe.
Ndo shida yenyewe.
Shida tunasema huyu mtu ana changamoto au ana matatizo ya afya ya akili.
Ndio. Afya ya akili. Ndio.
Unaona? Na kama ametambuliwa kuwa na ugonjwa wa akili, anasema mimi nimetambuliwa kuwa na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo bado jamii kuna wakati nadhani afya ni swala la ugonjwa sasa. Kumbe afya ni swala ambalo na kuna tofauti ya afya na ugonjwa wa akili.
Na ugonjwa wa akili.
Tukisema afya ni ustawi, ustawi wa ule mfumo wa akili na utendaji kazi wake.
Ustawi, ndio.
Kumbe ugonjwa ni mabadiliko yanayotokea sasa kwenye ule mfumo wa akili ambayo yanatokana na mwingiliano kati ya vinasaba na mazingira mtu alionayo. Sasa yale mabadiliko ndo yanaleta sasa sisi kuona mabadiliko ya kitabia, kihisia, tunaona mabadiliko pia katika namna mtu anavyotenda, mwili wake unavyojibu, unavyoitika wakati hata wa msongo. Unajua kabisa kwamba hapa kuna mabadiliko, lakini si kila mabadiliko ni ugonjwa wa akili. Kwa sababu kuna wakati tunakuwa na changamoto ya afya ya akili pale tunapokuwa na kiwango cha juu cha msongo. Kwa mfano ulikuwa unazungumzia issue ya ubakaji.
Ndio.
Tukizungumzia issue ya ubakaji utagundua kwamba ubakaji ni kosa kisheria kwa hapa nchini kwetu, lakini ni tabia. Na ile tabia ni miongoni mwa tabia tunazosema ni tabia ya unyanyasaji. Na kama ni tabia ya unyanyasaji, tunaangalia ni nini kinachochochea ile tabia ikawepo. Sasa kama tukirudi nyuma, tutagundua kwamba kuna uhusiano mkubwa wa uwepo wa changamoto za afya ya akili na ongezeko la tabia ya unyanyasaji. Kwa maeneo ambapo pana changamoto ya afya ya akili, kwa maana ya kwamba kiwango cha msongo kiko juu kama maeneo ya vita, utakuta inahusiana sana na pia ongezeko la matendo ambayo kisheria hayakubaliki, lakini pia ni yale ambayo tunaona kabisa ni ya unyanyasaji na ukatili.
Ndio.
Na ndo sababu ukiangalia kwa mfano, kwa nini sasa hivi kauli mbiu inazungumzia upatikanaji wa huduma za afya ya akili katika maafa na majanga, ni kwa sababu maafa na dharura mara nyingi yanachochea sana mwamko wa magonjwa ya akili.
Sawa sawa.
Na miongoni mwa kinachochochea ni hiyo swala la ukatili na unyanyasaji, Ambalo linajitokeza. Kwa mfano wakati ule tulipopata mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19.
Ndio.
Nakumbuka watu walianza kukaa nyumbani, lakini kesi zilizoripotiwa za unyanyasaji na ukatili ziliongezeka.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha msongo kiliongezeka kwenye jamii, kwa sababu siwezi kufanya kazi zangu kama kawaida, siwezi kutoka, lakini mwisho wa siku kwa sababu sikuwahi kupata ile huduma ya afya ya akili ya kunisaidia kuendana na ile tukio, sasa yale matukio yakaanza kuongezeka.
Yeah.
Na ndio sababu baadaye takwimu hata za nchi mbalimbali zilianza kuonekana kwamba hayo matukio yaliongezeka, na wale wenye magonjwa ya akili walipata changamoto zaidi, na hata wale ambao hawakuwa nayo walianza kuugua.
Mm.
Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa ongezeko la kukiwepo na kiwango cha juu cha msongo, kunakuwa na ongezeko pia la matukio ya unyanyasaji na ukatili, ikiwepo kubaka.
Sawa sawa.
Hivi kuna uhusiano wowote kwamba mwezi unaathiri tabia ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili? Unaweza ukasikia yani mwezi wanasemaje,
Mwezi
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 mchanga
mchanga.
mchanga, ehe.
Uhusiano upo na ina sayansi kidogo.
eh.
Sayansi yake mara nyingi tunasema haiendani tu na sayansi inayojulikana, lakini inakuwa na sayansi ya fizikia ndani yake na kemikali, tunasema kemia ndani
Eh.
Mm.
yake.
Mm.
Na tunapozungumzia vile ni kwa sababu kuna swala la maji. Maji ni sehemu ya mwili wa binadamu, kwa maana mwili wa binadamu una maji, lakini pia katika mazingira tuna maji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sayansi inatueleza kuna uhusiano wa ule mwezi unavyokuwa unasafiri, na katika mawasiliano kati ya mazingira asili na mwanadamu kuna mawasiliano pia katika namna ambavyo ule mwezi unasafiri na hali ya akili ya muhusika, hasa tukizingatia kwamba kunakuwa na vile vipashio ambavyo tunasema ni vipashio viko kwenye mfumo wa akili.
Mm.
Kwa hiyo upo, lakini bado tafiti zinaendelea.
Ndio.
Mm.
Hatuwezi kusema moja kwa moja ya kwamba ni wote wanakabiliwa na hiyo changamoto, lakini ni kweli upo uhusiano kati ya kutembea kwa mwezi na hali ya afya ya akili ya mtu, hasa ukikuta pia na yeye ameshajenga dhana ya kwamba hilo jambo linatokea, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta ya kwamba sasa tunaanza sisi kuona mbona mwezi ukishakuwa mchanga huyu mtu ndo anapata hii hali, kumbe ni kwa sababu ya yale mawasiliano ya kidunia ambayo yamekuwepo, lakini ni wachache ukizingatia,
Yeah. Anapata shida.
Ndio.
ukilinganisha na wale watulio wengi ambao hatupati hiyo changamoto.
Dokta, kuna swala la mtandao wa kijamii natamani ungeligusia.
Sawa sawa. Mm.
Nimeona mara nyingi linaandikwa kwamba na lenyewe linaleta athari fulani kwenye afya ya binadamu ya akili, na nimeona nimesoma mahali ikigusiwa zaidi akili mnemba, AI, akili mnemba, jinsi ambavyo sasa tunaondoa ule utegemezi wetu binafsi, tunataka kutegemea ile AI peke yake.
Mm. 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 Ndio.
Labda hii mmeshawahi kuiangalia na nini kimeonekana?
Kusema kweli tumeiangalia, lakini bado tafiti zinaendelea. Kwa hiyo nitakachozungumza nitazungumza kutokana na uzoefu nilionao.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba tunaamini ya kwamba chochote ambacho kinahitajika kuwa bora kinatakiwa kufanyiwa kazi. Na sasa hivi kuna zile kazi za mwili ambazo mtu anavyojishughulisha.
Ndio.
Mm.
Ndio hii hata kwenye kuhakikisha kwamba watu hawapati magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tunasema tuache tabia bwete, kwa maana tujishughulishe, tuushughulishe mwili. Kwa hiyo tunapokuwa na shughuli za mwili tunaamini ya kwamba mwili unajenga afya, na ndivyo ilivyo pia tunapokuwa na shughuli za kiakili, tunaamini akili inajenga, yani ile shughuli za kiakili zinajenga afya ya akili.
Ndio.
Na ukumbuke afya ya akili haina kinga wala chanjo, ina maana kwamba ina uthabiti, na ili niweze kuwa thabiti ni muhimu nikakutana na changamoto ambazo zinanifanya mimi kuweza kujenga huo uthabiti.
Mm.
Kwa hiyo ndo sababu tunarudi na kujikita kwenye malezi ya watoto, kusema kwamba ni nini mzazi anachokifanya ambacho kinamjengea mtoto uthabiti kwa nyakati zijazo, na pia mazingira ya shule, nini kinachotokea ambacho kinajenga uthabiti. Na ndo sababu miaka ya nyuma swala la ngonjera, shairi, namna tunavyoshika, tunavyoisema, ile ni mojawapo ya shughuli ya kiakili.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunachokiona ni kwamba kutokana na shughuli za mwili kuongezeka, sasa hivi ukienda hata shuleni tunazungumza, tunasema kabisa dansi limeongezeka kuliko hata ile shughuli za kiakili. Hiyo nayo ni changamoto. Sasa tukija kwenye mtandao ukiangalia mara nyingi tunazungumza ya kwamba watoto wasiunganishwe na mtandao mpaka kufikia umri ambao tutaona kabisa ya kwamba ni wakati sahihi wa kuunganishwa na mtandao.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu tunataka ule umri wake wa kukua, zile shughuli za kiakili ziwe zimefanyika katika mazingira yake, zimjengee uthabiti na uwezo wa kuweza kufanya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hii nyingine inakuja kama ni tunasema ni kitu cha nyongeza.
Changamoto tunayolionayo sasa hivi ni kwamba iwapo ameanza kufanya hivyo mapema, ina maana huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kupanua wigo wa fikra zake.
Sawa sawa.
Na akishindwa kupanua ule, tunasema ule wigo ukishindwa kuongezeka, ndo tunaanza kuwa na mtoto ambaye anafikiria moja kwa moja, hafikiri tunasema zile fikra tunduizi na zile za kina zinaanza kukosekana.
Ndiyo.
Kwa mfano, miaka ya 90 tulikuwa hatuna neno jiongeze.
Sawa sawa.
Ili neno jiongeze limekuja miaka 2000 tena 2010 na kitu. Lakini tumeambiwa mtu anakuambia jiongeze wapi? Kwa hiyo anakuambia jiongeze kimwili, unaweza ukajiongeza kimwili?
Hapana.
Kiakili. Ina maana kuna namna ambavyo tayari tushaona generation au tuseme kizazi fulani kinafikiria katika namna ambayo tunasema sio sawa, hebu jiongeze kidogo.
Sawa sawa. Sawa, dokta, tuna dakika chache. Dakika moja. Jamii inapaswa kufanya nini wakati tunaelekea kuhitimisha?
Kikubwa ni kwamba jamii inapaswa kuelewa kwamba afya ya akili inachunguzwa.
Sawa.
Na pale unapoona ya kwamba mtu ana tatizo, basi aziende huduma afanye uchunguzi. Lakini pia tuimarishe ile misingi ya kuimarisha afya yetu ya akili. Na msingi wa kwanza, tujifunze namna bora ya kuendana na changamoto.
Ndiyo.
Msingi wa pili, tuweze kujiungamanisha na jamii, kwa sababu niko hapa na nyie, na maana chochote kikinitokea na nyie ni sehemu ya mimi kuendelea vizuri.
Sawa sawa.
Kupumzika na kulala muda wa kutosha. Lakini pia kuzijua, kutambua, kuonyesha na kudhibiti hisia na mawazo.
Sawa sawa.
Hayo ni mambo ya msingi ambayo jamii ikifanya, jamii yetu ya Tanzania tutakuwa na afya bora ya akili.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mwanasaikolojia tiba afya na kutoka idara ya magonjwa ya akili Muhimbili, Isaac Lema.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja, na akitoka hapa ataelekea Magic FM 92.9 huku ataendelea kutoa elimu. Sasa yale maswali au tuanze saizi ndio, kwa sababu mara baada ya nani yale maswali sasa unaweza kutambua kwamba huyu namna gani. Kasema shtuka kweli kweli. Tuseme majibu ya tangazo. Mtazamaji, inapata mapumziko mafupi, tutarejea tuko na sehemu ya pili ya mahojiano. Endelea kuwa nasi.